Mheshimiwa Naibu Spika, nami nichukue nafasi kukupongeza kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi kushika wadhifa huo na nikutakia kila la heri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kamati yetu ya Kilimo, Mifugo na Maji, napenda kujikita katika hoja ambayo inazungumzia dhana ya muunganiko pamoja na mwendelezo katika utoaji huduma ili kukuza uchumi. Lugha rahisi niseme ni connectivity and linkages. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sekta ndogo hiyo ya kilimo ya mazao ya bustani, maua, mboga mboga pamoja na matunda, kwanza ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi, imeonekana ikikua kwa 7% kulinganisha na kilimo chote kwa ujumla kikikua kwa 4%, lakini pia kinachotoa ajira nyingi kwa Watanzania, na sasa inakadiriwa kwamba at least Watanzania milioni 6.5 katika mnyororo mzima wanashughulika na sekta hiyo ndogo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuweka mkazo kwamba sekta hii ndogo ya maua pamoja na mboga mboga na matunda ni sekta ambayo ni logistic sensitive. Na nasema hivi kwa sababu tunahitaji usafirishaji kutoka kwa wazalishaji. Lakini je, ni wote katika mnyororo ule wanajua kwamba tuna deal na perishable goods? Je, askari wetu barabarani wanajua kwamba hili ni kontena la maparachichi ambayo yanapaswa yafikie soko mapema? Na je, tunapofika kwenye ports, je, kuna handling facilities ambazo zitasaidia kutooza mapema kwa ajili ya bidhaa hizi? Sasa unagundua kwamba kama hii ni emerging market, ni emerging market kwa sasa, lakini je, watu wote katika mnyororo mzima unaotaka tutoe kutoka uzalishaji kufikisha bidhaa yetu sokoni ikiwa katika hali njema, je, watu wote hao wanaufahamu huo? Je, pale kwenye poti pale kwenye mamlaka ya bandari tutachukua siku chache kuliko msafirishaji wa kopa kwa sababu hizi ni perishable goods? Je, ufahamu huo upo? Lakini je, kuna facilities za kuhandle kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinahitaji uharaka? Kwa nikadhani kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tunahitaji kuwa na connectivity katika sekta hii, kwa sababu tusipofanya hivyo tutagundua kwamba tija yake inaweza isionekane mapema, na ndiyo maana huenda hata takwimu za nini tunapeleka nje ya nchi kutoka kwenye hii sekta ndogo imesababishwa na kutokuwa na facilities, lakini wakati mwingine pia kutokuwa na wadau wote kuhusishwa ili tuweze kufikia malengo yetu. Na kwa msingi huo, Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuiomba serikali pamoja na wizara husika kwamba tunapokuwa tuna kitu ambacho ni emerging market kama hii hapa, ili tuweze kupata tija, maana yake ni kwamba lazima tuwahusishe wadau wote wanaohusika. Kwanza kuwapa elimu hiyo, lakini pia kuwapa tahadhari kwamba hebu tusifanye yale mazoea. Maana yake ni kwamba tusije tukawa tunachelewesha bidhaa zetu hatimaye zikaoza au zikaharibika ubora kwa sababu tu watu fulani anadhani kwamba napaswa kwenda kama ambavyo nafanya bidhaa nyingine. Na hii mara nyingi, Mheshimiwa Naibu Spika, imetokea katika bandari zetu, lakini pia katika airports zetu, japo ni kweli kwamba kuna improvement sana kuwepo na standard cold rooms katika airports zetu kwa ajili hiyo, lakini nadhani kwamba bado kunahitaji kuwa na sensitivity juu ya jambo hili ili tuweze kupata tija. Kwa hiyo mimi hoja yangu, Mheshimiwa Naibu Spika, naelewa dakika zangu si nyingi, niliamua niongelee jambo hili tu kwamba hebu sasa serikali, Wizara ya Kilimo ijue kwamba wateja wake ni wengi sana, wadau wake ni wengi sana. Kwa hiyo iwape elimu, iwape msukumo ili kwa pamoja kusiwe na vikwazo vikwazo katika kufikia soko ambalo tunakuwa tunalihitaji. Lakini pia tuliweka mkazo juu ya yale mashamba ya Arusha, yale ambayo hayafanyi kazi kwa sasa. Hebu serikali ifikie kuleta suluhisho la jambo hilo ili tuweze kupata tija. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga hoja mkono.